Time, I'm sorry to ask, time yenye your mama alipass, how was life? Juu unajua kama we mkubwa wao, unajua maisha hubadilika. Na kama kukuwa mzazi imekuwaje
The life ilikuwa hard juu tuliachwa na pia tuliachwa tukiwa wadogo.
relationship yako na watoto wenu? But kama umesema ni kwamba you want to ensure that kama ni kweli wako na uhusiano, ni kweli wako na ama hawana, hutaki kuwaekelea. You want us to go through your phone juu ulisema unaogopa kuwaitisha simu zao, si ni kweli?
Yeah, ishi huku ni kuama sasa, tumehamia hii nyumba tuishi maisha ingine huku. Mama yetu alikuwa mgonjwa, tukampeleka hosi akapass. Wane amesema ako na pesa na anaweza muweka.
Mimi siendi mahali.
Ondoka, ondoka, uondoke uende. Uendi mahali aje?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So si nyinyi ni kama ma siblings basi? Eh? Nyinyi ni kama ma siblings juu there is hata kama you have different mom, different father, mumetoka kwa tumbo ya mama mmoja. So mko na damu.
Wa. Ona mimi sijui hata tunaongeongea nini hapa. Mi ona iko hivi. Nikiwa
Goja, goja, tulia kidogo. Mi nataka tu kuelewa. Mmetoka kwa tumbo moja?
Ah, tumbo moja.
tumbo ni moja.
Eh, tumbo ni moja lakini
Baba ni mmoja?
Baba si mmoja.
hapana.
Goja, Jane. Mmetoka kwa mam ni mama mmoja?
Mama ni mmoja, dadi si mmoja.
Na dad?
Dadi wangu na huyu ni mmoja, lakini huyu dadi ni mwingine. Lakini vile mimi nimewalea, singetaka wajue,
Goja, kuna kitu sielewi.
singetaka hata kidogo nijue.
So baba yako na baba yako ni tofauti.
Na baba yangu na wewe ni tofauti.
Na unajua hivyo?
Eh.
Na unajua hivyo? Na unajua hivyo?
Ah, mimi kwanza ndo nikumwambia.
Hata kama dad ni si the same, mbona ulale na sister yako? Si mmetoka kwa mom ni mmoja? So wewe uliona juu dad ni separate, ndio maana ukatake advantage ya huyu msichana.
Sikumtake advantage, amesema yeye mwenyewe sikumforce.
So kuforce ulifanya ukitaka.
Eh.
Nini uliona kwa brother yako huwezi pata kwa ka boyfriend huko nje?
Na umemaliza shule
Wewe si unashindanga ukimkazia kazi huku ndani. Shitoka kazi, akitoka kazi si kuja kama mingi hapo na mtishanga atoke.
sasa ukaona chukua.
Ni nini uliona kwa huyu? Nataka unijibu, uliona nini kwa huyu brother yako yenye huko to boyfriend hawana?
Huyo alikuwa ananiambia nikitokea job nikuje direct home, sikuwa na spend time huko nje.
Ulikuwa unataka some space, a privacy. Si sister yako nakujali ndio usiokote maugonjwa na mamimba huko nje. Si kukazia, anakujaribu kuprotect.
Na ni protect niko na ID.
Eh?
Sasa vile mimi ni ukuwa najituma, nimekopakopa pesa za watu huku niwaeke maisha poa at least. Sasa hiyo ndio umekuja kufanya kwa nyumba? Wa?
Kuna kitu unatumia?
Aya, nakuona
Kuna kitu unatumia mama?
Hapana.
Mimi sijaisikia siblings mnapendana aje?
umesikia ya kwanza basi.
Wa?
So mnapendana in short.
Si ndio?
Mnataka kuoana?
Si ndio? Hata sasa akipata ball tunaenda na mimi namkalisha.
Sasa
Kuna kitu kingine.
so you are ready to settle with this girl?
Si ndio?
Sister yako. Sasa okay, mkizaa mtoto atakuita nani? Bro ama dad?
Si daddy.
Hai. Wa?
So nataka niache mali kubwa kaa hiyo, mali safi, alafu niende wapi? Mimi nilikuwa wa kwanza kuitoa, saa naenda wapi?
Ngoja. Noli break virginity.
Ah, ni mimi.
Kwa nyumba yangu?
Ati usijaribu kuniguza.
He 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 he. Tunaweza
Usijaribu kuniguza. Ona huyu sasa.
Ha ha.
Si nifukuze kuliko nigonge na huyu, usinigonge.
Kwa nyumba yangu?
Ati
Ngoja, ngoja Jane, hebu tulia, hebu tulia.
He he.
Juu hapa hata ukipigana watu wakipendana huwezi ingililia.
Wa?
So confidently you broke virginity ya sister yako.
Si ndio?
Umekuwa ukiishi kwa giza. You are sacrificing for people who are really in love.
Na si unaona maneno yenye nilikuwa naambia na majirani ni ya ukweli?
Ulitaka kuambiwa sana kuliko kujionea. Sasa unajionea saa hii, si ndio? Ama aje? Na moto huyo ama tunaenda mwana baki.
Nitabaki.
Nataka kubaki. Sasa tunaona ni aje?
Utabaki ama niwafukuze wachukue vitu zao waende?
Mimi hapo si yuko. Juu siwezi kuambia wafukuze ama wabaki.
He, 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 he.
Juu mtu akipendana, unajua mimi sasa sijui, it's like demonic thing.
Sasa wameanza
Unapenda aje your brother ama your sister? Mnapendana aje? Mnaanza wapi?
ndio imefanyikia kwa nyumba yangu.
Sile mbaya sana.
Mimi hadi sifai kuwa naishi nyumba kama hii.
Wewe uko hapo.
Nafaa kuwa hata niko na nyumba ingine naishi mimi na mtoto wangu.
Acha nikuulize.
Nimekaa hapa juu yao.
Acha nikuulize. Si ulikuwa na bwana?
Hiyo ni mambo yako ya kujua mambo ya bwana yangu?
Alienda wapi?
Hiyo ni mambo ya kwako?
Na mbona unaingililia yetu?
Ni mimi nimewalea, nimewasomesha.
Si ulishindwa na yako, shughulika na yako wako, achana na yako wangu, sawa?
Si naweza chukua manguo zao waende?
Cheki, shughulika na yako wako, ya kwangu siingililie, sawa?
Basi.
Guy, cheki huyu, mimi sijaribu, hey. Mada kunishikisha. Sasa niko na ID na pia yako na ID, sijalala na mtu ako under age.
Wa?
But ile time mlianza uhusiano alikuwa under age.
Sisi wote tulikuwa under age, sasa tumeshapata ma ID.
Kate, unataka kuishi na yeye?
Sema nataka kuniacha na umesema unanipenda. Eh, nyinyi nani? Mimi nimewaacha maumbo wa nyinyi. Tokeni hapo. Mimi hata wewe kwanza wewe.
Mimi unani point?
Ndio maana uliachanga, wewe ni malaya. Toka hapa, potea.
Awe, hapana, usiite sister yako
Eh?
Wewe potea, sawa.
malaya.
Usiniambie.
Toka uende basi.
Wewe ulishindwa na familia yako.
Mwasenda.
Enda.
Toka hapa mbwa, eh. Potea. Yeah. Amerudi na msee nipigie.
Yaani Kate Mwasa ananiita malaya. After how long nimewalea mimi?
Sorry, sorry, sorry,
Toka hapa, toka hapa, toka hapa.
sorry,
Mwasa ananitusi, mmekuwa hapa mkikulania kwa nyumba yangu. Toka hapa, toka.
sorry, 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 nimeregret.
Mama alituacha, nimekuwa nikiwalea, mmekuwa mkifanyia mambo kwa nyumba yangu. Toka hapa Kate, toka, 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 toka.
Aki sorry, unaona hadi sijaenda na yeye. Sorry.
Nimetusiwa hiyo yote, hiyo yote tumepitia na nyinyi.
Sorry, sorry, usimwambie. Aki sorry. Lakini nitaenda wapi? Sorry.
Enda, toka na yeye, enda utafute kwingine uishi. Enda kwa akina shushu mkaishi na wao.
Sorry. Aki usinifukuze, sorry.
Toka, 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 toka.
Hakuna mahali naenda. Sorry.
Toka, acha kunishika. Toka, toka, toka.
Sorry. Sorry. Sitarudia. Usinifukuze, huku ndio kwetu.
Kwenu wapi? Si umesema mlikuwa mnapendana
Aki sorry.
na mnalala na yeye?
Sorry.
Suzy, after for long tumeishi na hawa watoto hapa kwa hii nyumba.
Aki sorry.
Nimekuwa kama mama yao, nimeuza kila kitu yangu. Mtushi ni kazi ngumu sana.
Sorry. Sorry, sitarudia. Sorry, sitarudia.
Ondoka tu Kate, mimi sitaki kuwaona.
Mimi siendi mahali.
Acha niishi na mtoto wangu, acha niishi tu na mtoto wangu, toka.
Siendi. Mimi siendi mahali. Wewe tu ndo nimeachwa na wewe. Mimi siendi mahali.
Na si mlikuwa mnapendana? Si mlikuwa mnapendana?
Nimeacha kwenda na yeye nibaki na wewe.
Umeacha aje hadi mmetoa mpaka mimba? So mlikuwa mzae na mlee watoto na muoane?
Sorry. Hadi hiyo sitaiongea na yeye tena. Sorry.
Hii ni mambo gani?
So hutaki kuwa anaishi na Mwasi?
Sitaki. Aki sorry.
Uko sure you see crocodile tears?
Hapana.
Are you sorry for what you have done to your sister?
Eh. Sorry.
Jane, wacha kulia. Jipe nguvu.
Watoto imagine ni mimi nimewasomesha, ni mimi nimewalea.
Aki sorry, nime regret.
Unasikia vile Mwasa amenitusi eti malaya, mimi ni umbwa na ni mimi nimemlea akiwa mtoto mdogo.
Sorry. Sorry. Sorry.
So umepata ndevu akaona haufai.
Hata huyu mwingine aende basi, waende wakaoane.
Sorry, sitaenda.
Amesema ako na pesa na anaweza muweka.
Bana, mi siendi mahali.
Ondoka, ondoka, uondoke uende.
Siendi mahali.
Uendi mahali aje?
Sorry.
Jane, wacha kulia. Najua ni uchungu, I know.
Sorry. Sorry, sis.
Jipe nguvu.
Sorry, sis.
Usilie, Jane. Okay?
Sis, sorry.
Usilie, jipe nguvu.
Sis, sorry.
For the sake of your baby, ujipe nguvu.
Sitarudia.
Sawa? Mambo itakuwa poa.
Sis, sorry.
Usilie, Jane, usilie. Usilie. Sawa? Nimesema ujipe nguvu, sawa?
Sorry.
Utabadilisha mienendo yako.
Eh.
Si umetoka kusema sahii unahitaji freedom.
Hapana.
Hadi amesema wataenda na yeye, amuoe, atoke tu kwa nyumba yangu.
Unataka kuolewa na Mwasi? Eh?
Hapana.
Kate, akiona vile mnafanya sister yenu analia. Ame struggle all this year kuensure mmeishi life poa.
Okay, sorry.
Jane, usilie. Okay? Lazima ujipee nguvu kama big sister. Na hakuna makosa umefanya. You did what a mother can do. Si ndio? Kama umemanage kulipia watoto wawili school fees, you did your best na Mungu atakubariki. Hebu acha kulia. Uko na mimba ingine? Sasa hii ni mambo gani? Usilie, Jane.
Sorry.
Usilie.
Sitarudia tena.
Usilie. Nafaa ujipee nguvu. Najua it's hard lakini lazima ujipee nguvu.
Ona maisha yenye mimi naishi kwa hii nyumba. Hadi siwezi jibuyia kitu ili hao watoto niwalee.
Sorry, sis.
Kumbe mlibadilisha nyumba yangu kuwa ya mapenzi.
Sorry, sis. Najua nimekosea, sorry.
Jane, hebu niambie unataka aje? Juu umejua ukweli. Si ulikuwa unaniambia unataka kujua kama ni ukweli wako na uhusiano, umefind out ni ukweli. What's the way forward now? What next? Wacha kulia. Hebu niambie what next? Na lazima ujipee nguvu. Unajua ukikuwa first born, wewe ni kama mama. Si ndio? Usilie. I know it's a painful thing kusacrifice. Hiyo sacrifice yote, hizo vitu zote umepitia ndio hao watoto wenyu waishi poa, si ndio? Na nimesikia mkitaja familia ya kina Mathe vile waliwatreat. Hebu niambie utafanya aje? Kate, simama. Hebu niambie mnataka aje? Na mwache kulia.
Tutafukuza huyo Mwasa aende, si amesema ako na pesa, aende arent nyumba yake huko. Sijui kama huyu mwingine atamfuata ama ni mimi nitamwachia nyumba.
Kate, unataka aje?
Nitakaa na sister yangu.
Unataka kukaa na sister yako? Na relationship yako na Mwasi utawacha?
Nitaacha.
Utaambia nini sister yako juu umemkosea kuongea tu ukweli?
Nataka kumwambia pole. Amenisupport sana, nimeona nimekosea.
Na sasa kama tungepata hizo messages, unge continue tu na hiyo relationship na Mwasi?
Ingeendelea, hata wangekuja kuwaona wazae watoto wengi.
Na ungeshika mimba ingine, uende utoe tena ukufe huko.
Just imagine.
Kate,
Sasa unaona kama tutaendelea kuishi kama mtu na sister yake kwa hii nyumba tena? Ile support nilikuwa nawapea unaona kama nitakupea tena?
Ama nimfukuze? Achukue vitu zake aende?
Usimfukuze.
Na tutafanya aje?
Tafanya juu chini niendelee na masomo yangu, nitakusaidia.
Ni nani sasa atakusomesha na hiyo tabia yote? Hao ndo walikuwa wanakuja, ndo hiyo mambo umeharibu. Na ulikuwa umekataa. Just imagine kazi ya kuuza mtushi unaona kama ni rahisi? Unaweza enda ukose, upate 100, na hiyo ndo nalipa nyumba nayo, hiyo ndo mnakula kwa hii nyumba.
So
It's a tough one, but Jane, ile kitu nitakwambia, usi give up na sister yako. Hata kama amekufanyia hizo vitu zote, bado ni mtoto wenu na hana place ya kuenda. Umesikia akisema hataki kwenda na Mwas, anataka kubaki na wewe. So I know it's a tough decision, but kama sister mkubwa, sijui utafanya aje. But naomba tu Mungu akuonyeshe the way forward. Will you still forgive your sister? Hata kama amekupitishia hizo, amefanya utoe machozi, I know amekukumbusha story ya mom. Utafanya aje? Will you forgive her?
Yes. Nitamsamea kama sister yangu. Sasa nitafanya aje? Mimi ndo nimekuwa kama mzazi wake. Yeah.
Na utaambia sister yako aje?
Pole. Sitakuwa na relationship tena na Mwas, sitakuwa naongea naye tena.
Na akikuja hapa, utampigia simu tena?
Sawa basi. At least umejua ukweli. I think tumesaidia mahali ulikuwa unataka kusaidika, and I will keep on in touch with you.
Yeah.
Nijue vile una progress, na kama kitu ni kwamba nataka kuendelea na masomo, tutaona vile tunaweza, if we can support place penye tunaweza weza, penye tutaweza, we can look for a sponsor, if we can find one, well and good, but I just hope mta continue na kupendana. Si ni kweli? Mnaweza hagiana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that